Mambo vipi bwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia, ni siku nyingine tena. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 5, Alhamisi nzuri tunapokutana tena kwenye GPS kuangalia kile ambacho kinaendelea duniani. Na leo kama tulivyokuahidi katika episode iliyopita kwamba leo tunaendelea sasa kuangalia yale yaliyozungumzwa katika ziara ya rais wa Marekani Donald Trump nchini China. Na leo Sma kama kawaida tuko naye, lakini Henry amerejea. Tuko naye kama kawaida, japokuwa leo Masubi kama alivyoeleza hatutakuwa naye na safari kwenda Dodoma, lakini ndio hivyo, mmoja anaenda Dodoma, mwingine anarudi Dar es Salaam. Leo Henry, nakuona huko kiexecutive sana hapo mzee, location tofauti.
Ni ofisi ile ile, sema tu nimekaa sehemu nyingine kwenye eneo jingine kidogo la ofisi katika kuangalia, si unajua tunatafuta comfortability na nini.
Yeah.
Kwa hiyo leo nikasema ngoja nikae hapa kidogo. Sasa nikaona sikia umeniambia hapo bwana, hapo ndo penyewe hapo executive na nini. Kwa hiyo basi tutakuwa tunakaa hapa, hamna shida.
Shikilia hapo hapo tunasema.
Sawa sawa.
Sma, washa mic.
Smara
Sasa Henry nakuonya kabisa, wana SNS wakishaipitisha hiyo siku, ukihama tu hapo wako na wewe.
wanaruka na mimi.
Washazoea suti, yani ukijichanganya ukiacha suti wanapita na wewe. Kwa hiyo na hapo wamesha jiandae.
Ah, aisee. Sawa sawa.
Haya basi sawa. Yaliyopo ndio haya, na leo tunawajuza kile ambacho kimezungumzwa, ambapo rais wa Marekani Donald Trump pamoja na rais wa China XI Jinping Alhamisi hii walianza rasmi mazungumzo yao makubwa mjini Beijing katika mkutano unaotajwa kuwa moja ya mikutano muhimu zaidi ya viongozi wakuu duniani katika miaka ya hivi karibuni, huku dunia ikifuatilia kwa karibu mustakabali wa mahusiano kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu kubwa zaidi kiuchumi na kijeshi duniani. Mkutano huo umefanyika wakati dunia ikiwa katika kipindi kigumu cha mvutano mkubwa wa kimataifa, kuanzia vita ya Iran, mgogoro wa Taiwan, vita vya Ukraine, ushindani wa teknolojia ya AI, semiconductors, hadi vita ya biashara inayozidi kuongezeka kati ya Washington na Beijing. White House imeelezea siku ya kwanza ya mazungumzo hayo kuwa ni nzuri, huku maafisa wa Marekani wakikiri wazi kuwa swala la Iran lilitawala sehemu kubwa ya majadiliano kati ya Trump na XI Jinping. Kwa zaidi ya miezi miwili sasa, vita kati ya Marekani, Israel na Iran imeendelea kuwa chanzo kikubwa cha sintofahamu duniani, huku ceasefire iliyopo sasa ikielezewa na Trump mwenyewe kuwa ipo kwenye massive life support. Iran ina mahusiano ya karibu sana China, ambayo ndio mnunuzi mkubwa zaidi wa mafuta ya Iran duniani. Hiyo ndio sababu Trump alikuwa anatarajiwa kutumia mkutano huo kumshawishi Xi kuongeza shinikizo kwa Tehran, hasa kuhusu kufunguliwa tena kwa mlango wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani, ambapo karibu 20% ya mafuta ya dunia hupita kila siku. Kufungwa kwa Hormuz kutokana na vita hivyo kumesababisha bei za mafuta kupanda kwa kasi duniani, huku mataifa mengi yakihofia kuingia kwa uchumi wa dunia katika mgogoro mpya wa nishati. Kwa mujibu wa White House, Marekani na China zimekubaliana kuwa Strait of mlango wa Hormuz lazima ubaki wazi ili kuhakikisha usalama usafirishaji wa nishati duniani unaendelea bila kuvurugika. Mbali na Iran, suala la Taiwan lilikuwa moja ya maeneo yenye mvutano mkubwa zaidi kwenye mazungumzo hayo. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, XI Jinping alimwambia Trump kuwa Taiwan ndio swala muhimu zaidi katika mahusiano ya China na Marekani. Xi alionya kuwa mahusiano kati ya Beijing na Washington yanaweza kubaki thabiti ikiwa swala la Taiwan litashughulikiwa vizuri, lakini akageuka mgogoro mkubwa iwapo litashughulikiwa vibaya. Kauli hiyo ilitafsiriwa na wachambuzi wengi kama onyo la moja kwa moja kwa Marekani kuhusu kuendelea kuiunga mkono Taiwan kijeshi na kisiasa. China inaiona Taiwan kama sehemu ya ardhi yake inayopaswa kurejea chini ya Beijing, wakati Taiwan inayojitawala imeendelea kupinga madai hayo na kuishutumu China kuwa chanzo kikuu cha ukosefu wa usalama katika eneo la Asia Pacific. Katika hotuba yake ya ufunguzi, XI Jinping alitumia neno maarufu la kisiasa Thursday's Trap, Dhana inayomaanisha hatari ya vita kati ya taifa linalotawala dunia na taifa jipya linaloinuka kwa kasi. Xi alihoji hadharani kama Marekani na China zinaweza kuepuka mtego huo na kujenga mfumo mpya wa mahusiano ya mataifa makubwa. Je, China na Marekani zinaweza kuepuka Thucydides Trap na kujenga mfumo mpya wa mahusiano ya mataifa makubwa? Alihoji Xi mbele ya ujumbe mkubwa wa viongozi wa serikali na wafanyabiashara kutoka Marekani. Xi alisema anataka mahusiano ya baadaye kati ya Beijing na Washington yawe ya kujenga, ya kimkakati na yenye utulivu. Kwa mujibu wa wachambuzi wa China, kauli hiyo inaonyesha kuwa Beijing haitaki ushindani wake wa Marekani ugeuke vita vya wazi vya kijeshi au kutengana kabisa kiuchumi. Mbali na siasa na usalama, mazungumzo hayo pia yalijikita katika vita ya biashara na teknolojia kati ya mataifa hayo mawili. China na Marekani zimekuwa katika ushindani mkubwa kuhusu AI, semiconductors, green technology pamoja na ushawishi wa kiuchumi duniani. China ilisema timu za biashara za mataifa mawili tayari zimefikia matokeo chanya na yenye uwiano katika mazungumzo yaliyofanyika kabla ya mkutano wa Trump na Xi. Viongozi hao pia walijadili ushirikiano katika sekta za biashara, afya, kilimo, utalii, usalama, mawasiliano ya kijeshi pamoja na kubadilishana watu kati ya mataifa hayo mawili. Mbali na siasa, mkutano huo pia umejaa ishara kubwa ya kidiplomasia na nguvu ya China duniani. Asubuhi ilianza kwa mapokezi makubwa katika Great Hall of the People kabla ya viongozi hao kufanya mazungumzo rasmi ndani ya jengo hilo maarufu la serikali ya China. Baadaye Trump na Xi walitembelea Temple of Heaven, eneo la kihistoria lililotangazwa na UNESCO kuwa ni urithi wa dunia. Trump aliwaambia waandishi wa habari, "Ni vizuri sana, mahali pazuri. China ni nzuri sana." Mitandaoni video kadhaa zilianza kusambaa kwa kasi zikimwonyesha waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akitazama kwa mshangao dari la Great Hall of the People, huku bilionea wa teknolojia Elon Musk akionekana akizunguka kurekodi video na kupiga picha ndani ya eneo hilo la kihistoria. Baadaye Trump alitarajiwa kuhudhuria karamu kubwa ya kitaifa ambayo sasa katika karamu hiyo ilionekana kuwa na ujumbe mzito wa ushirikiano, utulivu na mustakabali mpya wa mahusiano katika nchi hizo mbili. Katika hotuba zao mbele ya viongozi wa serikali katika state banquet hiyo ama dhifa taifa, wafanyabiashara wakubwa, wageni wa kidiplomasia, viongozi hao wawili walionekana kujaribu kuonesha taswira mpya ya mahusiano ya Marekani na China baada ya miaka ya mvutano mkali wa biashara, vita vya teknolojia na mashindano ya kimataifa yaliyotikisa uchumi wa dunia. Trump ambaye alialikwa katika karamu hiyo ya kifahari baada ya mapokezi makubwa ya serikali ya China, alisema mazungumzo na XI Jinping yalikuwa mazuri sana na yenye mafanikio makubwa. Rais huyo wa Marekani alimshukuru Xi kwa kile alichokiita heshima kubwa aliyopatiwa Beijing pamoja na mapokezi yaliyosema yalikuwa kifahari na kuvutia sana. Trump alitumia hotuba yake kusisitiza historia ndefu ya mahusiano kati ya Marekani na China, huku akisema mataifa hayo mawili yana uhusiano ambao unaweza kuamua mustakabali wa dunia nzima. "Huu ni moja ya mahusiano muhimu zaidi katika historia ya dunia," alisema Trump, akitaka kuonyesha kuwa mahusiano ya Marekani na China yana mizizi ya muda mrefu kuliko migogoro ya sasa. Trump alikumbushia historia ya mfanyabiashara wa Marekani Samuel Shaw aliyefanya biashara na China miaka zaidi ya 250 iliyopita. Pia alimzungumzia mwanasiasa mvumbuzi wa Marekani Benjamin Franklin ambaye aliwahi kunukuu mafundisho ya mwanasiasa wa China Confucius kwenye gazeti lake, pamoja na juhudi za rais wa Marekani Theodore Roosevelt kusaidia kuanzishwa kwa chuo alichosoma XI Jinping. Trump pia alitumia mifano ya kisasa kuonyesha namna tamaduni za Marekani na China zilivyochanganyika kwa miaka mingi, kama ambavyo Wachina wengi sasa wanapenda basketball na blue jeans. Migahawa ya vyakula vya Kichina nchini Marekani sasa ni mingi zaidi kuliko jumla ya minyororo mitano mikubwa ya fast food nchini Marekani, alisema Trump huku ukumbi ukishangilia. Aliita kauli hiyo kauli kubwa sana kuhusu namna wananchi wa mataifa hayo mawili walivyo karibu kuliko siasa zinavyoweza kuonesha. Trump alisema Marekani na China zina mambo mengi yanayofanana, akitaja kufanya kazi kwa bidii, ujasiri pamoja na ari ya mafanikio. "Dunia ni sehemu maalumu sana pale sisi wawili tunapokuwa pamoja na kushirikiana," alisema Trump. Trump alisema Xi na Peng wamealikwa White House. Huyu ni mke wake Mke wake Xi ambaye anaitwa Peng Li alisema kwamba wamealikwa sasa yeye na mke wake tarehe 24 Septemba kwa ziara rasmi ya serikali, hatua inayotafsiriwa kama jaribio la kujenga upya mahusiano ya karibu kati ya viongozi hao wawili. Kwa upande wake, XI Jinping alitumia hotuba yake kutoa ujumbe mzito kuhusu umuhimu wa Marekani na China duniani. Xi alisema yeye na Trump walifanya mazungumzo ya kina kuhusu mahusiano ya mataifa mawili pamoja na hali ya dunia na migogoro ya kikanda. Sote tunaamini kuwa mahusiano ya China na Marekani ndio mahusiano muhimu zaidi ya pande mbili duniani, alisema Xi. Lazima tuyafanye yafanye kazi na tusiharibu kamwe, aliongeza. Kwa kauli hiyo never mess it up ilionekana kuwa moja ujumbe mkubwa zaidi wa XI Jinping kwa Washington, huku dunia ikihofia ushindani kati ya Marekani na China unaweza kugeuka mgogoro mkubwa wa kijeshi au kiuchumi katika miaka ijayo. Xi alisisitiza kuwa China na Marekani zinafaidika kwa ushirikiano na zinapoteza kwa migogoro. Aliendelea kusema kuwa mataifa hayo mawili yanapaswa kuwa washirika badala ya wapinzani. Rais Trump na mimi pia tumekubaliana kujenga mahusiano ya kujenga yenye utulivu wa kimkakati ili kuendeleza mahusiano ya China na Marekani kwa namna endelevu na kuleta amani, ustawi na maendeleo zaidi duniani, alisema Xi. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake, Xi alitumia lugha ya matumaini na hata kugusa moja kwa moja kauli maarufu ya Trump, Make America Great Again.
Trump insists they
Wananchi wa China na Marekani wote ni watu wazuri. Kufanikisha ufufuo mkubwa wa taifa la China na kuifanya Marekani kuwa kubwa tena vinaweza kwenda sambamba, alisema Xi, huku ukumbi ukimshangilia. Kauli hiyo ilionekana kuwa ishara ya Xi kutaka kuonesha kuwa China haioni mafanikio yake kama tishio moja kwa moja kwa Marekani, bali kama jambo linaloweza kwenda sambamba na ustawi wa Marekani. Sasa Henry, nataka tuanze na kitu cha kufurahisha kidogo. Uliniambia wakati tuko off, hatujaanza live kuhusiana na kile nilichokieleza, mshangao wa Marco Rubio alikuwa na Pete Hegseth, lakini pale nje Elon Musk alikuwa anashangaa na kuchukua video. Ni kama wametolewa ushamba kidogo kwa mazingira walioyaona pale China, sio?
Ni kweli Sky tumezoea au tunafahamu kwenye mawanda ya kidiplomasia viongozi wakubwa wa ngazi ya Marco Rubio kwa maana ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani, waziri wa vita Pete Hegseth, ni viongozi wa ngazi ya juu sana na wamekuwa wakisafiri mara kwa mara, kwa maana wanakwenda kwenye nchi nyingi, wameenda Middle East. Juzi tu Marco Rubio alikuwa Vatican kule Italia. Kwa hiyo hatujaona, mimi sijapata kuona mshangao ambao ameuonyesha Marco Rubio walipokuwa pale kwenye ule ukumbi mkubwa, holi kubwa la China inaitwa The Great Hall of the Peoples of Republic of China. Ameonekana akishangaa, akimuonyesha, yani kushangaa kwake kulikuwa kutoshi, akawa anamshtua na Hegseth amemfuata, bwana angalia. Kwa hiyo katika hali fulani unaona kwamba wamekutana labda na aina ya kitu au vitu ambavyo kwa sababu mtu anashangaa kitu ambacho hajazoea kukiona au ni cha tofauti sana katika fikra zake, yani hakipo kwenye subconscious yake au kwenye akili zake. Sasa kwa level ya viongozi wale, of course nimeona watu wanawatroll kwenye mitandao. Ingekuwa sawa kama ingekuwa kama tu anauliza, yani anaonekana kama anauliza kitu fulani, lakini yeye ameonekana wazi kabisa anashangaa. Lakini pia na Elon Musk, tajiri namba 1 duniani, naye amekuwa excited sana mpaka ametoa simu yake anaonekana kurekodi kuchukua maeneo yale ambapo alikuwa anaangalia. Kwa hiyo kwa sehemu fulani Sky unaweza ukasema ni kama na wao wameenda yani wamekutana na utalii au wameenda kutoa ushamba kidogo kule China. Kwa hiyo inawezekana pia hiyo ni tafsiri ya kwamba China wameendea, maana Trump naye amesikika akisisitiza kwamba China ni kuzuri sana, China ni kuzuri sana sana sana. Kwa hiyo ni kama wamejikuta wamevutiwa sana na kile walichokuta kule. Kwa hiyo of course walichokifanya tu it is a bit undiplomatic, hasa kwa Marco Rubio, yani kuonekana anashangaa kwa staili ile, alafu yeye anatoka kwenye taifa ambalo linachukuliwa kuwa ni taifa kubwa Sasa mshangao wa vile, bora aonekane mtu ametoka kwenye taifa dogo ameenda kule ndo anashangaa vile, inaweza ikaeleweka. Kwa hiyo japokuwa yeye ni binadamu, lakini kumaintain ile dignity ya taifa lake, kwa sababu amekuwa akijipambanua kwamba ni wakubwa, wana kila kitu, hakuna kitu ambacho unaweza ukakishangaa sehemu nyingine ambacho Marekani labda hawajakiachieve kwa sehemu fulani. Kwa hiyo sasa kile kilichotokea nafikiri ni ile hali ya kibinadamu. Marco Rubio amejikuta amezidiwa nguvu na hamu ya kile ambacho amekiona mpaka akaamua kuonyesha ile hali. Kwa hiyo ndio mambo hayo, anasema tembea tembea ujionee.
Yeah. Uone. Sawa, sasa tuende kwenye kile ambacho wamekizungumza. Unaona yalikuwa ni mazungumzo ya kirafiki sana, tofauti na yale yaliyotokea nyuma, mabishano ya hapa na pale, tariffs na ushindani uliopo kati ya mataifa mawili. Inaonekana kwamba wote Xi pamoja na Trump wanapenda sana wawe marafiki. Unaonaje, hili ni mwanzo wa mambo mapya?
Unajua haya ni mataifa yenye nguvu kubwa Sky duniani. Tunafahamu Marekani ni taifa lenye nguvu kubwa sana, kwa muda mrefu limekuwa likidictate kama chola miongozo na kudictate ramani za masuala ya uchumi kwenye eneo la vita, of course mpaka kwenye siasa, kudictate siasa za mataifa mengine kutokana na nguvu zake kubwa ambazo walitake advantage, wanasema Marekani walitumia fursa kufuatia kumalizika kwa vita ya pili ya dunia na wao kuchukua nguvu kubwa kwenye kustructure mfumo wa uchumi wa dunia kupitia World Bank kwa maana ya Benki ya Dunia, IMF, pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa United Nations. Kwa hiyo walihakikisha kwamba wamedhibiti mashirika haya makubwa ambayo yanatengeneza sera za kuangalia masuala mbalimbali ya kidunia ikiwepo uchumi, masuala ya kisiasa, masuala ya haki, masuala ya sayansi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ni taifa kubwa sana. Sasa China ni taifa ambalo na lenyewe kwa katika miongo mitatu iliyopita limeonekana kuja kwa kasi na wakati mwingine kuizidi hata Marekani kwenye baadhi ya maeneo. Tunazungumzia eneo kwa mfano, tumekuwa tukizungumza eneo la AI, artificial intelligence. China wanaonekana wako mbali sana. Tukizungumzia eneo kama la biashara kwa ujumla, China wanafanya vizuri kwa maana biashara ya ulimwengu. Miaka 30 iliyopita Marekani alikuwa ana ndio taifa ambalo limewekeza au lina nguvu kubwa ya kibiashara katika uwekezaji kwenye mataifa mbalimbali, lakini tunavyozungumza sasa Mchina amemzidi Marekani kwenye eneo hilo. Yaani wao ndio wamekuwa ni nchi ambayo ina mahusiano ya kibiashara mengi zaidi na mataifa mengine kuliko Marekani. Kwa ni kama ni marathon, China manake kwenye eneo hilo amemtangulia Marekani. Of course pia tunafahamu wamekuwa wakijijenga sana kijeshi, na ndio maana unaona Marekani wanatoa ndege ambazo ni tunasema fifth generation ndege kwenye eneo la jeshi, ndege ambazo ni za kisasa zaidi, stealth ambazo hazionekani. Mchina naye anatoa. Kwa hiyo unaweza ukaona anamchallenge Marekani kwenye maeneo mengi, kwenye anga huko, urushaji wa satellite mbalimbali amemchallenge sana. Kwa hiyo China ni taifa ambalo limekuja na kuleta challenge kubwa na changamoto kubwa sana kwa Marekani, na kwa bahati mbaya inaonekana intelijensia za Marekani hazikuwa zimeng'amua kwamba China ni taifa ambalo litakuja kuwatishia na hivyo pengine wangeweza kufanya mikakati kama ambavyo wanafanya kwenye maeneo mengine kusubdue au kuhakikisha kwamba hawaachwi. Sasa China imefika point ambayo hawezekaniki tena, yani ni lazima mkae mzungumze. Huwezi kumtunishia misuli, huwezi kumbabaisha kama ni veto na yeye anayo ndani ya UN. Kwa ni taifa lenye nguvu kama ambavyo amezungumza Xi. Ukiangalia matamshi ya Xi ile ya kwamba ni the rejuvenation of the great nation, yaani maana yake ni kwamba unajua, unaposema kurejuvenate ni kama taifa lilishakuwa kubwa, na Wachina wanaamini taifa lao ni kubwa na lina civilization ya muda mrefu zaidi, zaidi ya miaka 5,000. Kwa hiyo wao wanaamini Marekani ni taifa ambayo civilization yake, kwa sababu haijafikisha hata miaka 300 toka kupata uhuru. Kwa hiyo wanaamini bado ni wachanga kwa msingi huo. Kwa hiyo ndio maana anasema rejuvenation of the great state or the great nation of China, kwa sababu wanaamini iliisha kuwa kubwa. Wanachokifanya ni kurudisha ule ukubwa wake, kuhuisha ule ukubwa wake, huku akimgusia pia Trump kwamba na yeye anajaribu kumake America great again, lakini ni katika kumfurahisha Trump, kwa sababu ukishasema hivyo, huo ni msemo wa Trump. Kwa hiyo China ni taifa ambalo lina nguvu kubwa, huwezi kuliignore, huwezi kulipuuza. Lina ushawishi mkubwa sana sasa hivi duniani kwenye masuala mbalimbali. Kwa hiyo kukutana kwa XI Jinping na kukutana kwa Trump pamoja na XI Jinping, kwa mimi naona ni jambo zuri na lenye afya kwa stability ya dunia katika masuala mbalimbali, uchumi, katika diplomasia ya kimataifa na ya ulimwengu huu, ni jambo zuri, na issue tu ni kwamba ukweli deep down, yani of course tunaangalia statement zao ni nzuri na ni vyema mataifa kuwa yanakutana wanazungumza kama hivi, lakini ukweli ni kwamba ulio wazi, China na Marekani ni kama nisemeje, yani ni washindani na kila mtu anamwangalia mwenzie kwa wasiwasi, na ndio maana taarifa zimetoka kwamba hata viongozi wa wote waliotoka Marekani kwenda China leo, kwa maana ya yule baraza la mawaziri la Trump, akiwepo waziri wake wa mambo ya treasury au fedha, Scott Bessent, lakini vile vile akiwepo Marco Rubio, Hegseth, Pete Hegseth pamoja na jopo jingine na wengi. Nimemwona pia na mtoto wa Trump pia akiwa ameongozana naye. Sasa sijui ameenda kwa ngazi gani, ila nimemwona nyuma tu ya Shina na Trump kwenye moja ya picha. Sasa katika msingi huo inaonekana taarifa na wafanyabiashara wa makampuni yote makubwa ambayo yametoka, ikiwepo akina Elon Musk ambayo yametoka Marekani, wameambiwa wasiende na vifaa vyao vya mawasiliano na kompyuta ambazo wamekuwa wakivitumia, yani wanavitumia kila siku, wameambiwa wasiende. Kwa hiyo wamepewa vifaa vipya ambavyo watavitumia tu pale China. Kwa nini? Kwa sababu wana hofu kwamba kwenda pale China wasipokuwa makini wanaweza wakadukuliwa taarifa zao, na kwa hiyo kuna hofu pia kwenye cyber warfare tunasema, au cyber security, kwa kuamini kwamba Wachina wamekuwa wako vizuri sana pia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo naweza nikasema ni magwiji wawili wakubwa au majiant ambao wanaangaliana kwa wasiwasi na kwa mashaka, na sidhani kama deep down wanachukuliana kwamba huyu anatamani mimi nikue, nikue na niwe niendelee zaidi yake. Kwa hiyo kuna kuangaliana kwa staili hiyo, kwa maana China anaiangalia Marekani kwa wasiwasi na Marekani hivyo hivyo anaiangalia China kwa wasiwasi. Kwa hiyo lakini yote kwa yote wanapokutana, kama ambavyo Putin alikutana na Trump, toka Trump ameingia tumeona tension kati ya Marekani na Urusi imepungua, kitu ambacho ni kizuri kwa stability ya amani ya ulimwengu, kwa sababu haya mataifa sio ya kupuuzana wala kupuuzwa tena. Yaani Marekani haiwezi kuipuuza China na China of course haiwezi kuipuuza Marekani. Kwa hiyo wao wanapokutana, whether wanakutana with extreme caution, kwa maana na wakiwa na tahadhari kubwa na ya hali ya juu, au wanakutana kwa namna yoyote ile, ili mradi wamekaa sehemu wanazungumza, basi hiyo inaleta ahueni kwa utatuaji wa migogoro mbalimbali. Hata huu mgogoro wa Iran, nimemsikia Marco Rubio akizungumza kwamba wanategemea kuiomba China kwa sababu wanafahamu China wana mahusiano mazuri sana na Iran, kwa sababu mmoja ya wanufaika au wanunuaji wakuu au wakubwa kabisa wa mafuta yanayotoka Iran ni China. Kwa hiyo wanategemea kutokana na mahusiano ambayo China yuko nayo na Irani, basi yeye mwenyewe Marco Rubio kasema watajaribu kuwashawishi serikali ya China au pale Beijing waweze kuona namna ya kuzungumza na Irani ili Irani apunguze hali ya sintofahamu ambayo imeendelea kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Lakini tukumbuke kwamba kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa nikakwambia Sky, changamoto kubwa Ya serikali ya Trump ni viongozi kuwa na kauli ambazo zinakinzana kinzana. Trump jana alikuwa anahojiwa akaulizwa ikiwa watazungumza na XI Jinping, rais wa China, kuhusiana na mgogoro wa Iran. Akasema ndiyo tutazungumza, lakini sihitaji msaada wa China. Yani yeye hahitaji msaada wa China. Watazungumza, lakini msaada wa China hauhitaji. Leo Marco Rubio anahojiwa anasema China ana ushawishi mkubwa kwa Irani. Kwa hiyo tutajaribu kuongea na China watusaidie kuwatuliza munkari wa Irani kule eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani wamekuwa na sera yenye mkanganyiko, kukanganyika kanganyika. Na hiyo yote inatokana na Trump kuwa ni rais ambaye ana ego, yani anapenda zile sifa. Na ndio maana nafikiri kama umeona moja ya sasa sijui pale, sio kwenye banquet actually, nafikiri baada ya kuwa wamekutana walikaa hivi wakizungumza upande wa Xi pamoja na Trump. Xi akazungumza katika namna ambayo inaonyesha Marekani, yani China ina umuhimu mkubwa na Marekani ina umuhimu mkubwa katika dunia, na amesisitiza katika dunia ambayo imebadilika. Na hii imekuwa ndo msimamo wa mataifa mengi yaliyo BRICS. Yanasisitiza kwamba dunia ile ya unilateralism, yani dunia ya nguvu moja ambayo inatoka kwenye maelekezo ya Marekani, ile dunia imeshabadilika. Sasa hivi kuna tunasema multipolar world, kwamba kuna nchi nyingi ambazo zina nguvu na ushawishi ambazo ni lazima uweze kuzichukulia kwa heshima na kuzipa nafasi pale ambapo mnajadili masuala ambayo yanaakisi mustakabali wa dunia hii, aidha ni uchumi, siasa au masuala mengine ya kidiplomasia. Sasa Trump yeye, wakati Xi anazungumza mambo hayo, yeye Trump kama kawaida, kwa sababu Trump ni mtu ambaye anapenda sifa, anasema bwana, hii summit ni summit ya kipekee sana, yaani dunia nzima inafuatilia, hata kule Marekani hakuna wanachojadili chochote zaidi ya kufuatilia summit hii kubwa. Kwa hiyo na pia kumsifia Xi ni wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo Xi alichokizungumza, ukiangalia amezungumza kuhusu geopolitics na namna ambavyo kuna umuhimu kwenye mabadiliko ya uwanda wa siasa za kimataifa, kuaccommodate hiyo reality. Trump yeye yuko busy kusifia hiyo summit na kusema ina trend na inasema unaweza kusema ni iko number one on trending kule Marekani, hakuna kinachojadiliwa kingine. Sasa unaona, of course nimeona kuna watu wanajadili wanasema sasa hapa ukiangalia leo yaongea huyu na huyu anachokiongea, yani yeye ana enjoy ile tour kwa maana kwamba nimeenda nimekutana na XI Jinping. Lakini yote kwa yote ni vizuri kwa Trump kukutana. Unajua pia tuelewe hata wa China au China inatakiwa iangalie serikali ya Trump katika namna ya jicho kubwa la kidiplomasia, kwa sababu Trump ni rais ambaye anaenda kumaliza uongozi wake. Yaani yeye hategemei kutaka kuja kugombea tena kwamba labda achaguliwe. Kwa hiyo pengine unge expect anaweza akawa na break kwenye baadhi ya mambo, yani kwa maana anafunga break kwenye baadhi ya mambo kwa sababu anajua nisipo achieve mambo haya na haya naweza nikakosa kura kwenye uchaguzi ambao atachaguliwa yeye. Kwa hiyo hana hizo breaks kwa sababu hategemei re-election. Of course chama chake cha Republican kinategemea kufanya uchaguzi Novemba, zile chaguzi ndogo, lakini sidhani kama ni kitu kinambodha sana Trump yeye kwa sehemu fulani. Yeye anaangalia zaidi legacy yake yeye mwenyewe ilivyo, sababu si mtu ambaye amekuwa kwenye chama kwamba labda amemeza maji ya bendera ya chama au ana itikadi kali ya Republican. Hapana, ni mfanyabiashara ambaye baadaye alivyofikiria anataka kuingia kwenye urais, akaangalia angalia akaona ngoja tu niende Republican. Na kuna wakati pia alishawahi kuwa in favor ya Democrat. Kwa wafanyabiashara hawa wengi ndio walivyo, ni kama Elon Musk. Huwezi kusema kwamba ni Mrepublican lialia au wa siku nyingi. Kwa hiyo usishangae huyu Elon Musk of course before alikuwa anaiunga mkono Democrat. Baadaye amekuja kumuunga mkono Trump, Republican. Kwa hiyo wafanyabiashara wana maslahi ya kudumu, hawana itikadi za kudumu ambazo ziko sehemu moja. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho Sky nilikuwa nafikiria ni ki-highlight.
Okay, sawa. Sma, jana ulikuwa una wasiwasi kidogo na matunda ya mkutano huu baada ya kusikiliza hizo speech kwenye kuanzia walipokutana pale official, lakini bado kwenye state banquet, umeona kuna matarajio yoyote na nini mtazamo wako kwa mazungumzo yaliyojiri leo?
Actually, Sky, ukipitia ulivyokuwa unasoma, ukipitia analysis yangu ya jana, ndio exactly ambacho kimetokea leo. Yaani umetaja kauli za Trump, umetaja kauli za XI Jinping, ndo mule mule nilipopita jana, ndo uhalisia na umuhimu na significance ya mkutano huu, na kwamba kitakachoamuliwa hapo ndo kitaenda kita shape. Ila kuna jambo ambalo ningependa nili highlight. Kwanza swala la Rubio kukaa na shangaa mule ndani mpaka anashindwa kujizuia kwa level ile. Unajua kuna ile da unaweza kumshiki mwamba kapendeza afu unajikausha tu yani. Umeona? Au umecheki physically yani kali lakini unajikausha, lakini ile mpaka unakuwa excited yani unakuwa yani breki zinaachia, sio kitu kidogo. Sasa kuna vitu viwili hapa ambavyo ningependa ni vianalyze. Cha kwanza, unajua kwamba na mfano nitautolea ni GPS. Mara ya mwisho walipoenda delegation ya Waafrika kwa Trump, Trump akaanza alikuwepo Ramaphosa, akaanza kumuonesha picha za anachodhania kwamba ni South Africa, kumbe zile picha wala sio za South Africa, na akawa anaonyesha vitu ambavyo hata sio vya South Africa simply because amepewa yeye, akaambia hichi ndo kitu ambacho South Africa wanakifanya kwa watu weupe na vitu kama hivyo. Lakini Ramaphosa akawa smart, akaambia okay, ngoja nitachukua nitakifuatilia, wakati in reality ikaja kuwa debunked kwamba sio kabisa. Sasa hawa viongozi sometimes, na inatokea most probably, huwa wanakuwa controlled ni nini wanachokiona na ni nini wanachokisikia na ni nini wanachokifahamu, na mara nyingi hii inakuwa controlled na the intelligence community. Kwa hiyo I'm sure mshangao tuliouona ni mdogo kuliko mshangao ambao wamekutana nao wao, iwe ni kupita kwenye mabarabara, kwa sababu of course walivyokuwa ndani ya mji ule waliopo kuna motorcades zile, wanatembea, wanaona barabara, wanaona railway, wanaona vipi huo ukumbi, mpaka wanashangaa, mpaka jamaa anamuonesha juu hivi, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo inawezekana amefunguka katika taswira ambayo sio waliokuwa wanaijua wao au waliokuwa wanaoneshwa, na hii ni very big win kwenye propaganda kwa China, kwamba hata viongozi wa ngazi ya juu wa Marekani wameweza kuwa wanashangaa shangaa. So sio kitu kidogo kwenye nyanja za kidiplomasia. Lakini pia kama mnakumbuka kauli ya Trump baada ya kukutana na Putin, alikuja kurealize kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa najazwa na watu wangu, lakini baada ya kuongea na Putin kumbe ni tofauti. Na actually baada ya kutoka pale, maneno makali makali kati yake yeye na Putin yalipungua kwa of course yeye ndo ambaye anatupaga maneno makali kwa Putin na Urusi yalipungua kwa kiasi fulani. Nadhani alifika pale akawa amefunguliwa macho tofauti. Kwa hiyo it's exactly the same kwa hao baadhi ya viongozi wanaenda pale watatoka wanashangaa shangaa. Ila tukirudi kwenye upande wa kiusalama, kitendo cha viongozi wale kuna kitu kinaitwa stripped down, kupewa vifaa vya kielektronic ambavyo viko stripped down na viko chini ya lockdown, au wengine tunaita sandbox, inaonesha capability ya Mchina ni kubwa sana. Naomba nikuulize, hata walipoenda kukutana na Putin pale Alaska au nchi zingine zote ambazo wameenda, mmesikia sehemu yoyote ambayo imetokea protocol kama hii kwamba wakaambiwa devices zao zote waziache Marekani, wamepewa devices mpya na hizo devices mpya zimekuwa stripped kwa only essential functionality? Hii inaonyesha ni kwamba wanatambua uwezo na capability ya Mchina ni kubwa kiasi gani mpaka imebidi waende, this is an extreme protocol ya kufanya. Kwa hiyo kwenye hilo pia tuliangazie. Ila sasa kama tulivyosema, Trump ni kigeugeu, haeleweki. Unakuta kauli yake inaenda hivi, huku anakuja hivi, lakini approach ambayo ameichukua imekuwa very careful kati yao. Rubio tumemsikia akiwa kwenye ndege, na hii jana nilisema na Mara nyingi mimi huwa naongea kitu ninachokiamini. Nikasema kwamba mwenye funguo ya mgogoro wa Iran, na hii nilisema kabla ya vita na nimesema jana na ninarudia tena, mwenye mfunguo wa mgogoro huu wa Iran ni Mchina, alafu anafuatia Mrusi, japokuwa Trump hataki kabisa kutoa credit wala kukubali kwamba Mchina na Mrusi ndo wana funguo za kuweza kudeal na Iran. Wao hawana, kwa sababu kwa miaka mingi tumesema wao Marekani wanajua tu kutumia vitu viwili, vita na sanction. Hiyo ndo njia pekee ambao wameshazoea miaka nenda miaka rudi. Yani wao kila tatizo wao kwao ni nyundo, kila tatizo kwao ni msumari, yani lazima wapige pige, watumie nguvu. Lakini Iran amemuonesha kwamba mimi ni nunda, utanipiga lakini nitasimama na nitapambana na wewe. Kwa hiyo inabidi waende kutafute msaada, na kama ulivyosema kwamba raundi ya kwanza ya majadiliano asilimia kubwa yalikuwa ni issue ya Iran na Strait of Hormuz. Kwa hiyo utaona ilikuwa ina umuhimu kiasi gani hii issue, na China ina play role kubwa kiasi gani, ikiwepo Marco Rubio alipokuwa kwenye ndege wakati anaenda anahojiwa, akawa anasema japokuwa hawawezi kusema kwamba China ndo anaweza kudeal na Iran, kwa hiyo inabidi tu deal naye, lakini wanaongea kama wameiweka tu kishikaji shikaji, lakini kwa mtu ambaye anaweza ka read between the line ni kwamba Marekani wanahitaji msaada wa China, na wanajua tukishaongea na China obviously kuna back channel ataongea na Mrusi. Kwa hiyo Mchina na Mrusi tukisha line nao watajua jinsi ya kuongea na Muirani. Muirani ni mtu ambaye tulidhania ni pushover, lakini ametukomalia, hatuna jinsi. Wanajifikiria mara mbili mbili warudi kwenye vita, wanajua wakirudi kwenye vita watakutana na maafa gani na capabilities za Iran zikoje. Intelligence ya Marekani imekuja kuonyesha kwamba hizi si kipindi cha ceasefire, Iran amerudi to almost capability aliyokuwa nayo before ya hivi vita, mpaka wenyewe wanashangaa, ikiwepo Strait of Hormuz wamerudisha capability yao ya kule. So Mchina wataki wasitaki, inabidi kudeal naye, na ndo maana ungo ya kwanza asilimia kubwa imewekwa pale. Ila umemention kitu kimoja muhimu sana. Trump kaenda na mtoto wake sasa, na amekuwa anaenda naye asilimia kubwa hata Middle East kule na madili mengi sana. Juzi tumeona kuna makampuni ya drone ambayo yanamilikiwa na mtoto wa Trump yamepata deal ya almost 250 million US dollars kwa sababu ya kuprovide nani vifaa jeshini Marekani. Sasa najaribu tu kuiweka hii issue, ikitokea tu hapa kwenye nchi zetu hizi tunajua kitakachotokea na povu litakalotoka. Lakini anyway, kwa ufupi ndio hicho, yani asilimia kubwa nilichokisema jana ndo nimekiona leo, ndo hayo ambayo umeyasema hapo.
Sawa. Sasa kuna taarifa hapa na hii inahusiana na swala la Tehran ama Iran, ambapo kama ambavyo tumezungumza tumeona kwamba yamekuwa ni mazungumzo yaliyogusa pia swala hilo. Sasa katika siku ambapo aliwasili Beijing kwa mazungumzo yake hayo makubwa na rais wa China yani Trump, shirika rasmi la habari la Iran IRNA lilichapisha kichwa cha habari kilichosomeka Trump atembelea China akiwa katika kivuli cha kushindwa na mkwamo. Kauli hiyo ilionyesha wazi namna Tehran inavyoitazama safari ya Trump, si kama ishara ya nguvu ya Marekani, bali kama hatua ya Washington kujaribu kutafuta njia kutoka kwenye mgogoro ambao umekwama baada ya miezi ya vita, vikwazo na mivutano ya kijeshi katika Mashariki ya Kati. Kwa miezi kadhaa sasa, vita kati ya Marekani na Israel na Iran vimeendelea kutikisa uchumi wa dunia, hasa baada ya kufungwa kwa mlango wa Hormuz, njia muhimu ya baharini inayobeba karibu asilimia 20 ya mafuta yote yanayosafirishwa duniani. Kufungwa kwa Hormuz kumesababisha kupanda kwa bei ya mafuta duniani, hofu ya mgogoro mpya wa nishati pamoja na msukosuko mkubwa katika biashara ya kimataifa. Licha ya Marekani kujaribu kushinikiza Tehran kupitia vikwazo na operesheni za kijeshi, hadi sasa Washington na Iran zimeonekana kushindwa kufikia makubaliano kuhusu kufunguliwa kwa Hormuz, kusitishwa kwa vita pamoja na mzozo wa mpango wa nyuklia wa Iran. Na sasa macho yote yanaelekezwa Beijing. China ndio mshirika mkubwa zaidi wa kiuchumi wa Iran na mnunuzi mkuu wa mafuta ya Iran duniani. Kwa sababu hiyo, viongozi wa Iran sasa wanaamini Beijing inaweza kuwa na nafasi muhimu ya kusaidia kumaliza mgogoro huo. Maafisa wa Iran wamekuwa wakitoa wito kwa China kutumia ushawishi wake kusaidia kuondoa mkwamo uliopo kati ya Tehran na Washington. Lakini wakati Iran ikitazama China kama mshirika na mpatanishi, Marekani nayo ina matumaini kuwa XI Jinping anaweza kuishinikiza Tehran kukubali masharti ya Washington kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, usalama wa Hormuz pamoja na kusitishwa kwa shughuli za kijeshi za Iran katika eneo hilo. Hata hivyo, hilo sio jambo rahisi. China inaendelea kuwa moja ya mataifa machache ambayo Iran imekuwa ikiendelea kuyaamini hata wakati wa vita. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati, Tehran imekuwa ikiruhusu baadhi ya meli za China kupita katika mlango wa Hormuz hata wakati meli zingine nyingi zikiwa zimezuiliwa au kuhatarishwa na mvutano wa kijeshi. Na Jumatano, siku ambayo Trump aliwasili Beijing, tukio moja lilivuta attention kubwa ya kimataifa. Super tanker iliyosajiliwa China iliyokuwa imekwama katika Ghuba ya Uajemi tangu mapema mwezi Machi iliruhusiwa kupita Hormuz ikiwa imebeba mapipa milioni 2 ya mafuta. Kwa wachambuzi wengi, hatua hiyo ilikuwa ujumbe wa moja kwa moja kutoka Tehran kwa Beijing, ukionyesha faida halisi ambazo China inaendelea kupata kutokana na mahusiano yake ya karibu na Iran. Henry, nataka nijue kutoka kwako, umesikia wana mock bwana Trump kwamba kaenda China mkwamo ukiwa umeendelea na kwamba labda anaenda kutafuta sehemu ya kimbilio kwamba Xi tuokoe bwana, hili jambo ongea na hao jamaa tumalizane. Unahisi ndio hivyo kwamba amemfuata XI Jinping kumsaidia ili jambo liishe na maisha yaendelee?
Mimi naamini hivyo, pamoja kwa sababu sasa hivi sidhani kama kivuli kikubwa tulichonacho ni cha kama mwanzo ilivyokuwa ile tariff war, kwa maana ya vita ya kibiashara na kodi na tozo zile ambazo walikuwa wanashindana. Sasa hivi ukweli ni kwamba mgogoro ambao unatikisa dunia hii, dunia nzima, ni mgogoro unaoendelea Mashariki ya Kati, ambayo Wairani wamekuwa wakitabia kusema ni vita vya kuchagua, yani war of choice, vya Marekani na Israeli dhidi yake, kwa sababu sio wao wamekuwa wakisema sisi hatukuanzisha, na in fact wanasema Marekani they bombed diplomacy, yani wameipiga bomb diplomacy kwa sababu walikuwa kwenye mazungumzo. Kwa matokeo yake sasa dunia nzima imejikuta imeingia kwenye mgagasiko kutokana na hiyo hali. Sasa Trump na ndio maana nimezungumza pale awali kwamba Trump alisema ndio watazungumza na XI Jinping kuhusu mgogoro wa Iran. Marco Rubio amesema, ameenda mbali zaidi kusema tutaiomba Iran na Marekani, iamini, tutaiomba China imsaidie kuongea na Irani ili Irani ipunguze yani ipunguze zile vuguvugu zinazoendelea kule Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kwa sehemu pia ukiangalia kile kilichojadiliwa leo, kama watu, kama ajenda sio muhimu. Sky, wewe huwa unahudhuria vikao. Vikao huwa vinaongozwa kwa ajenda. Maraisi wa aina ya Trump na Xi huwezi ukawawekea ajenda ambayo kwanza hawaoni umuhimu wake, wale ni viongozi wakubwa. Lakini mbili, ajenda ambayo haina maana, haina mantiki kwa wakati huo na haina impact kwenye nchi zao. Huwezi kuweka ajenda, hawana muda huo wa kuzungumza tu vitu random. Kwa hiyo maana yake viongozi wakubwa wa nchi wanapokutana huwa kuna ajenda zimeandaliwa na zimekuwa approved kwamba kitakachozungumzwa ni hiki na hiki na hiki. Sasa kama mkutano almost wa siku nzima umejadili swala la Iran pamoja na Strait of Hormuz, maana yake ni nini? Maana yake tafsiri ni kwamba hayo maeneo au hilo swala ni swala nyeti na la muhimu kwa viongozi hao. Otherwise hawatapoteza muda wao kujadili. Kwa nini hawajajadili mgogoro wa Kongo wa M23 na serikali ya Kongo? Kwa nini hawajajadili huo? Kwa nini? Yani maana yake ni kwamba Issue kama ni kujadili tu vitu viko vingi, lakini hawawezi kujadili vitu ambavyo wao hawaoni kama vina impact kwao kubwa. Kwa hiyo Irani ina impact kubwa, na Irani imeonyesha dunia kwamba wao wana impact kubwa kwenye stability ya uchumi na stability ya amani ya dunia nzima. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye mazungumzo yao swala la Iran pamoja na Strait of Hormuz limechukua nafasi kubwa. Sasa kwa sehemu nyingine tunatarajia watajadili kwa mantiki ipi? Je, Marekani ana uwezo wa kuiambia China iwekee vikwazo Iran? Yaani kwamba mjadala ndo utakuwa hivyo kwamba bana wewe wawekee vikwazo hawa kama ambavyo amekuwa akizishinikiza nchi nyingine? Hapana. Anafahamu Irani na Marekani na China wana urafiki na wana mahusiano makubwa ya kihistoria ya kidiplomasia. Kwa hiyo maana yake watakachokifanya ni kuiomba Iran China ione namna gani inaweza kuzungumza na Irani ili Irani waweze kupunguza ukali wa masharti ambayo yamekuwepo pale. Lakini mwisho wa siku, yote kwa yote, blockade ambayo Marekani wameifanya dhidi ya meli na bandari za Irani ndio iliyosababisha uchumi wa dunia kuendelea kuwa kwenye mateka. Na kuna wakati tulikuwa tunafikiri kwamba athari zitakuwa tu kwa nchi ambazo zinategemea zaidi nishati kutoka kule, na Trump mwanzo alikuwa anawadanganya wa Marekani kwamba wao wana mafuta ya kutosha, hayo challenge zitakazotokea Strait of Hormuz haziwahusu. Lakini Wamarekani wamekuwa wakilalamika kila siku kwamba toka vita imeanza bei ya nishati imepanda bei kwa sehemu kubwa sana, na inaathiri pia uzalishaji na gharama. Jana nilikuwa naongea na ndugu yetu mmoja yupo huko Marekani, nafikiri Sky na wewe utakuwa unaongea, wanasema hali ni mbaya, hali ni mbaya, hawajui hali ikiendelea hivi. Wamefikia sehemu wa Marekani wana skip meals. Yaani hivi ni vitu tu watu hawaelewi, lakini Wamarekani hawali milo ile kamili. Yaani kuna milo inabidi waiskip kwa sababu gharama zimekuwa kubwa Marekani hiyo. Japokuwa hizo sio taarifa utaziona CNN wala kwenye vyombo vyao vya habari. Ongea na ndugu zako au tuongee na ndugu zetu walio kule, watakueleza kwamba wanapitia kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo sasa hali imekuwa mbaya kiasi kwamba inabidi sasa kuna ego upande mmoja, ile majivuno na majigambo, lakini kuna upande wa pili wa reality, ukweli na uhalisia. Sasa Trump ana struggle, akiamua ufuate ukweli anajeruhi ego yake, ile majigambo, yani atajeruhiwa huko kwenye nani, upande ambao bora Trump umnyime vyote, lakini usimnyime sifa, we msifie tu. Jana sijui ni juzi alikuwa anasaini, alikutana na watoto pale Marekani Ikulu ya juzi nafikiri, kabla hajaenda China, akawa anawaambia watoto wale wadogo kabisa, eti jamani, mimi sina wasainia hizi biography zenu kwa peni hii. Sleepy Joe alikuwa anatumia ile wanaita auto pen. Sasa kuna vitu unajiuliza, sasa huyu rais anawaambia watoto wadogo vitu kama hivyo, vitu ambavyo, lakini Trump ni kwa sababu ni mtu ambaye yeye sifa anaitafuta, hata kwa watoto wadogo anataka apate hiyo sifa. Sasa hiyo ndo inatuletea changamoto kwa sababu ya kuangalia mtu anapata sifa au analinda ego yake badala ya kuangalia mustakabali wa uhimilivu wa uchumi wa dunia pamoja na nishati kwa ujumla. Kwa hiyo hakika ajenda ya Iran ni ajenda muhimu, ndio maana hawajajadili World Cup ambayo nayo inakuja, wamejadili swala la Iran kwa sababu iko wazi. Irani wameushikilia uchumi wa dunia, na hali hii ikiendelea hivi kuna possibility uchumi wa dunia ukaingia kwenye tetemeko kubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari hali ni mbaya. Sisi wenyewe hapa hali yetu sio nzuri Sky, tayari vitu vimepanda bei sana. Mafuta ndo hayo yashapandaga bei sasa hivi yani hali sio nzuri. Sasa hiyo yote ni nini? Kitu kinachotokea makilomita mengi sana mbali kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo Irani na ndio maana imekuwa inachukuliwa sasa kwamba Irani kama vita inaisha leo, na ndio hicho kitu kinawaumiza vichwa wa Marekani pengine na washirika wake akiwemo wa Israeli, kwamba je, maana yake dunia ikubali kwamba Irani ni superpower? Kwa sababu ameitikisa dunia nzima, na wao wenyewe wameshasema of course kwamba wao ni superpower kama ambavyo China ni superpower, Marekani ni superpower na Urusi, na wao Wapo. Kwa nini? Kwa sababu ya hiki kinachoendelea. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine unaweza ukasema kwamba ni wito au ni unaona kabisa dhamira ya viongozi wa Marekani kujaribu pia kumwambia Xi au kumuomba. Marco Rubio ameiweka vizuri kabisa kwamba tutawaomba. Japokuwa Trump ana backtrack, anaenda mbele anarudi nyuma, lakini tumeshazoea Trump ni mtu wa kubadilika badilika, ila ukweli na uhalisia uko wazi na tumeuona sote.
Tumalizie na Sma. Sma, unadhani kwamba mkutano huu wa Trump na Xi Jinping unakwenda kubadilisha uhusiano wa hizi nchi mbili, kwamba itakuwa ni maneno matamu matamu tu kuanzia hapa, ama mambo yatabadilika tena muda sio mrefu?
Hapana. Kwa sababu lazima tuangalie trajectory. China anaenda kuwa superpower duniani, Marekani yuko kwenye decline, na as long as hicho kinaenda kutokea, wataalamu wote wanakuambia mpaka kufikia 50-50 China will be the superpower, ndo namba moja duniani. Na wataalamu wote wanakuambia Marekani iko kwenye ku decline, na ndo Trump tangia ameingia madarakani anatumia nguvu na michezo michafu kulazimisha Marekani abaki kuwa juu pale. Ndo tumeona vitu kama Venezuela, tumeona Panama Canal, tumeona baadhi ya mikataba ambayo imeletwa huku kwetu, tumeona Congo, tumeona Iran na kwingineko. Yote anatumia nguvu ya ziada ya kuhakikisha kwamba Marekani anabakia kule pale. Lakini Mchina, na hii inatakiwa watu waistudy, Mchina kaifanyaje? Mchina ameweza kutumia soft power kwenye kurise. Mchina amefikia kuwa uchumi ambao jana nilielezea, ukitaka kumuita namba moja, ukitaka kumuita namba mbili, lakini without any war. Tuulizane, mara ya mwisho Mchina akapigana vita lini? Almost 30-40 years hatukumbuki Mchina akapigana vita lini, au ana base wapi za kijeshi duniani, au anaingilia yote ameweza kufanya through soft power. Sasa this is very dangerous kwa Marekani, mtu ambaye ashazuia yeye ni kutumia nguvu, aingie Raka wabomoe pale, alafu achukue hela yao yote ya mafuta ielekeze kwake, alafu yeye ndo aipangie Marekani wanafanyaje. Aingie Libya, aende akavuruge ile nchi, then afanye anachokitaka yeye. Aingie Syria, apeleke majeshi, afanye anachokitaka yeye. Na tumeona amekuwa anakifanya, yani hiyo list is very long. Kwa hiyo hiyo ndo rise na kubakia kwenye power ya Marekani, lakini Mchina ameweza kurise kiuchumi, kijeshi na militarily bila without firing any single shot, bila kutumia bunduki hata moja. Sasa this is very dangerous kwa sababu nchi nyingi, na jana ile graph ambayo tuliiweka ilionyesha kwamba watu wengi na Henrik kwenye opening remarks alionyesha kwamba sasa hivi Mchina ndo anaongoza kufanya biashara na nchi nyingi sana ikiwepo za Ulaya ambao ni washirika wa Marekani. So ukielewa hiyo na kuona jinsi Mchina anavyopanda kwenye trajectory, na tukiendelea na hivi ndo anaenda kuwa dominant power na superpower dunia, na Marekani yuko kwenye decline, reputation yake imeathirika sana, kama yeye alivyosema Henry, it's a war of choice, na vurugu na chaos ambayo kila anapoenda kugusa inakuwa ni chaos. Kwa hiyo hizi nani mbili wako kwenye wanapishana, then tuendelee tu, hakuna mtu power is not given, nguvu haipewi. Hamna mtu tu ataanguka powerful person atakwambia ni bana, kwanza sasa hivi tunagawana, chukueni nini, hakunaga hiyo kitu. Power is taken. Kwa hiyo ukielewa hicho utakuja kuona kwamba wanachojitahidi sasa hivi ni kupunguza mikwaruzo, yani kama ni kwenye yes.
Nimependa hiyo kauli yako ya kwamba power is taken, is not given. Sasa ukimwangalia Marekani, najaribu kutengeneza kafalsafa hapa. Ukiangalia Marekani na Mchina, Mchina anaamini power is taken but with soft skills. Marekani anaamini power is taken with force, physical force.
Asante. Asante, umeiweka vizuri mno, umeiweka vizuri.
Na mpaka sasa kama ni mechi, anayeongoza make dakika 80, anayeongoza Mchina anaongoza kwa taktiki zake hizo za power is taken by soft skills, kwa maarifa mepesi anaongoza 3-0 mpaka sasa hivi.
Maarifa mapesi. Ukiangalia mikopo yake ambayo anazipa nchi za Afrika na nchi zingine, Terms and conditions zake ni tofauti na za Western ambazo ni Marekani na trade. Angalia, wakati sisi Marekani alivyoingia Trump kakata aid na nini na kila kitu, Mchina akafungua akasema sisi ni ruksa kupeleka biashara kule without any tariffs, katoa tariffs kwa nchi za Kiafrika. Sasa how do you expect nchi za Kiafrika wataamua watachagua wapi? Au Latin America ambayo miaka ya nyuma almost 90% ya nchi za Latin America zilikuwa zinafanya, their top trader was USA. Sasa hivi as we are speaking, their top trader is China. Kwa hiyo umeiweka vizuri sana. China amemaster the art of soft power and yuko very diplomatically. Unajua, nadhani China amejua kula na kipofu, kwamba na wewe anakuwekea minofu na wewe kula, kuna kachumbari kidogo, yaani Marekani anasoma.
Unasikia Sma?
Naam,
Kwa kumalizia kwa faida ya wana GPS, unajua unavyoongea kuna vitu unavitrigger kwenye akili yangu ambavyo ni experience. Mimi nimeshapata kuencounter mara kadhaa.
naam.
Hata naweza nikampa challenge mtu yoyote ambaye anafanya biashara au anahitaji bidhaa. Jaribu kuingia kwenye website za Wachina, alafu labda unataka mashine au unataka vifaa fulani. Angalia namna kitakachotokea, watakudirect moja kwa moja kwenda kwenye labda WhatsApp. Ukifika WhatsApp utakutana na mdada mzuri wa Kichina na wamempa jina la Kizungu, sio la Kichina. Na yule dada ataanza kuwasiliana na wewe kwa haraka sana. Unataka mashine gani? Tuna mashine hizi. Ukitaka sample anakutumia, ukitaka email anakutumia, ukitaka video anakuambia, ukitaka video call nipige nikiwa kiwandani nitakupigia. I say, yani sasa nenda upande wa pili kaagize bidhaa hata tu Amazon. Yani Amazon si ni wa Marekani? Nenda sasa kule au makampuni au yanayozalisha kutoka Ulaya.
Naam.
Yani they are too rigid. Kwa hiyo wewe unatakiwa ndo uhangaike kuwa search, kuwatafuta, na saa nyingine unatuma email hawajibu. Lakini Mchina ukituma message tu ya hi anaruka na wewe, na wamemwasaini mtu anadili na wewe, hajui utanunua, hajui unatania au vipi. Kwa hiyo hiyo ndio tunaoisema, na hata ukaribisho wao ukienda kule, the way wanavyokukaribisha, yani wanakufanya hata viongozi wetu, kiongozi wa kawaida tu akienda China, namna wanavyomkaribisha anaweza akahisi yeye ndo ameenda kule kama rais wa nchi, lakini yule kiongozi akienda Ulaya anajiona ni wa kawaida, yani wanakuonyesha wewe ni wa kawaida tu, you are so small.
Yes.
Sasa hiyo ni soft power na soft skills, kwa maana ya kwamba unadili na binadamu kwenye hisia zake, kiasi kwamba anaona unamjali, unamthamini, atafanya chochote na haoni kama unamshurutisha.
True. Naam. True.
Sasa wao kwa sababu ndio wale tutawala walitumia mabavu na ndio njia zao, hawajawahi kubadilisha curriculum kwamba sasa hivi dunia imebadilika, twende soft. Kwa hiyo wamekuja kustuka, ndo hawa sasa hivi unawakuta wanakuja kufanya fanya mikutano huku sasa hivi, kwa sababu tayari wamestuka kwamba soft power is the only way to go, ila pia hawaijui vizuri kwa sababu sio taktiki yao, wanaibeba wanaiazima kutoka kwa Mchina. Kwa hiyo ndio maana nimesema nichangie kwa sababu hicho ulichokisema kina make a lot of sense ukiinteract na wafanyabiashara wa mataifa haya tofauti.
Asante, na umemalizia kwa kauli moja ya muhimu sana, ni kwamba hawaijui, yaani hata hiyo kuitumia wanakopi, lakini pia bado hawaijui. Ndo ile tuliongelea nani kachukua alivyowapanga marais walikuwa wanne watano wa Afrika wamekaa mbele kama wanafunzi.
Yeah. Yes.
Umeona the way they talk to us, unaona kabisa they talk to us very rigidly.
Yes.
Juzi tumeona Ulaya wametuma, sijui bunge lao limetuma wawakilishi waje hapa, wakati serikali yetu ikawasimamisha. They don't know how to deal with us. Yani Henry, umesema kitu kimoja cha muhimu sana ambacho I hope wana GPS watai grasp. They don't know how to use soft power. That's the reality.
Yeah.
Wao washazoea.
They are used to force.
Yes, nguvu.
Wamezoea kutumia nguvu.
Macron juzi tunakumbuka hata kauli yake, anasema wao mtutaki sisi tunaondoka, mtapambana na nani na magaidi. Umeona? So ukiangalia hata ile nadhani uliongelea kwamba kasimama na oya, nyamazeni nyamazeni, kananyamazisha watu.
Ndio.
So
Kama mwalimu nini wanasema, mwalimu mkuu hivi anavyonyamazisha darasa. Lakini pia umesema kitu kingine hapo, umenikumbusha Trump alivyowapokea marais watano wa Afrika, akawakusanya pale mbele, sio tu wa Afrika, hata Ulaya. Lakini umeona juzi rais wa Mozambique, wa Msumbiji ameenda China, Xi Jinping amempokea peke yake na amempa respect kubwa kama ambavyo wanawapa viongozi wengine ambao wanatoka labda nchi za Ulaya na wapi. Of course huwezi kusema amempa kama alompa Trump, lakini at least huwezi ukawaambia nyinyi wote njoeni hapa watano niwasikilize, tena kwenye jambo linalohusu maslahi ya Marekani kujenga ile hiyo Lobito corridor ambayo inatoka Angola ili iende mpaka Zambia. Yaani mnataka kulobi mshindane na Mchina, ila unawaita watu marais sita unawaweka kwenye viti kama wanafunzi ambao wanafanya presentation chuo. Kwa hiyo kwa sehemu fulani unaona jinsi Mchina anavyo. Wewe unafikiri rais akienda China akatritiwa hivyo, halafu akaenda Marekani wakatritiwa vile, ikatokea mezani kuna files mbili, moja ya Mchina, moja ya Marekani, wanatakiwa waingie nao makubaliano. Obviously ni binadamu, they are emotional beings, wataenda kwa Mchina. Kwa hiyo mwisho wa siku, Sma, ulichokizungumza ni kitu cha msingi sana kwamba Marekani na nchi za Ulaya they are so used, yani wamezoea sana kutumia force na nguvu, na ndio mzee, kiasi kwamba wamesahau dunia imebadilika, uelewa wa watu ni mkubwa, uoga wa watu pia ni mdogo sana sasa hivi, wakati wana uelewa mkubwa. Wachina sasa na hata Urusi wanajaribu kuangalia jinsi wanavyodili na haya mataifa kwa kuyapa heshima ile na respect ambayo wana deserve. Mwisho wa siku they win more, na ndio maana unaona kwenye biashara wana mikataba mingi ya kibiashara na mataifa mengi kuliko Marekani na nchi zingine za Ulaya, tofauti na ambavyo ilikuwa awali, kwa sababu zamani walikuwa wanatumia force. Ni vile tu viongozi wetu hawawezi kusema, lakini yule mke wa rais nafikiri wa Sierra Leone alizungumza skani, alisema wanatulazimisha kwa nguvu, si kwamba ile mikataba walikuwa wanasaini kwa kupenda, wanalazimishwa.
Yes.
Kwa hiyo jamaa wamezoea huku nyuma wanakukamua, alafu mkienda mbele ucheke tu kwenye kamera kwamba tumekubaliana kuingia mikataba ya madini itakuwa na manufaa kwa wananchi, ila moyoni unajua haina manufaa na umelazimishwa kufanya hivyo. Wachina hawafanyi hivyo, Warusi hawafanyi hivyo, na ndio shule ambayo wanatakiwa wajifunze, kwa sababu kinyume na hapo wataendelea kulose.
Asante sana Henry, yani umeika yani hii nani umeipa insight kubwa sana na umeichambua kiwepesi, na naamini nani watafaidika. Na ndo hicho sasa, ukishakuwa na Mchina ambaye ndo ana move hivyo, ameimaster soft power, alafu anavutia zaidi kwenye soko, watu wanavutia. Umesema hiyo, mimi nilikuwa sifahamu kama kuna rais wa ni nchi gani ambaye amepokelewa na XI Jinping, umetaka kusema?
Huyu rais wa Mozambique si huyu mrefu kabisa huyu, si unajua huyu rais wa sasa hivi anaitwa Chapo, si ndio?
Kwa hiyo kaenda
Chapo amepokelewa juzi kwa heshima kubwa sana China.
Sasa fananisha hiyo na fananisha wale walivyoambia, ehe, wewe unatokea nchi gani? Andika jina. Unakumbuka walivyoambiwa na Trump, andika jina.
Anaambia wewe unaongea Kiingereza kizuri, wewe umejifunza wapi? Unamwambia rais wa nchi maneno kama hayo.
Umeona? Sasa leo hii wanashangaa kwamba Tazara imeenda kwa China, wanashangaa kwamba Nigeria ana migodi, wanashangaa kwamba Kenya pia ana nani zake. Alafu security zao ni hivi. Kuna siku nataka nije nifanye nani watu waelewe, ila niwagusie kidogo tu. Of course Mchina haingilii any politics za ndani ya nchi. Nyinyi fanyeni uongozi wenu, dilini na siasa zenu, ila mkopo nitakaokupa nahitaji security. Security yake utajua sasa. Na ndio yeye aliyasema nani huyu Malema kwamba mnalaumu China kwamba China inataka security fulani kwa sababu hii ni kwa sababu ya viongozi wenu mafisadi wameshindwa kulipa. Mungimlipa asingechukua kama ni bandari au ni airport.
Sahihi.
Kwa hiyo msiende kumlaumu, hakulazimisheni. Kwa hiyo vitu vingine
Ni kama benki tu, kwa sababu hata benki ukienda kuchukua mkopo wanataka collateral ili uwe serious kwenye kulipa, sio kwamba wanataka wachukue kile kitu. Unaona?
yes.
Kwa hiyo ukishindwa kulipa, maana yake benki itakuja kuuza nyumba au kiwanja. Kwa Kwa hiyo huwezi kuilaumu benki wakati wewe mwenyewe ulikubali yale masharti na haukuwa umewekewa mtutu kichwani. Issue ipo kwenye matumizi na planning ya tunapochukua hiyo mikopo. Unakuta mkopo umechukuliwa kwa ajili ya kujenga barabara, watu wanaupeleka kwenye kujenga tena na vitu vingine, au unaingia kwenye matumizi tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku inawezekana sasa ikawa na hizo challenge. Lakini pia mnavyochukua mikopo lazima mjipime kwamba mna chanzo gani kitakachowafanya mlipe kwa muda fulani. Unaona? Kwa hiyo na kwa nchi ambazo China wana mahusiano, of course haiwi kwenye deadlock ya kiasi hicho. Yani kuna namna tu watatafuta solution. Na ndio maana hata juzi tulisema Ruto alivyoenda China, Wachina walimwambia kwamba nyinyi mna struggle kulipa deni ambalo tuliwakopesha na mmelipokea, mmelitumia wenyewe. Basi ili kuwapunguzia makali, lipeni kwa fedha za China ambayo ni yuan. Mkilipa kwa fedha za China itapungua dola milioni 300 kwenye mkopo wenu, ni hela nyingi.
Sana.
Wakasema hii ni fair, lakini sasa kwa sababu Marekani yuko so yani yeye ana vita yake na Mchina kwamba currency yangu lazima iwepo, kamblock sasa Mkenya kufanya hivyo. Matokeo yake Mkenya ataendelea kulipa lile deni. Sasa kama Marekani anampenda sana Mkenya, si angewaambia kwa kuwa inawapunguzia maumivu basi endeleeni.
Endeleeni true.
Unaelewa? Sasa kama mtu unajinyonga au kamba ni kali, mtu anakupungua anakuambia bwana, hii kamba hem, chukua hiki kisu uikate hii kamba uweze kusurvive, sio? Mwingine anakuja usimpe hicho kisu, simply kwa sababu ile kamba yeye inamnufaisha, ila wewe inakunyonga. Kwa hiyo kwa sehemu fulani unaweza ona namna ambavyo marais wetu, na ndio maana juzi Ruto, of course kuna Ruto nimependa pia speech yake mbele ya Macron, amemwambia sisi hatuhitaji msaada kwenu, tunataka biashara na nini. Sasa issue ni kwamba tunayoyatamka pia tuyamaanishe kwenye mioyo yetu na kwenye matendo yetu. Lakini unaweza ukaona confidence inazidi kuwa kubwa kwa sababu hawa wakubwa pia sasa hivi wote wanagombania rasilimali za kwetu. Na sisi tukigundua nguvu tulionayo tutaacha na sisi kuwa wanyonge wanyonge, yani kama ambavyo imekuwa ikitokea. Kwa hiyo yote kwa yote ndio hiyo tunayoisema. Mchina kwenye maarifa mepesi na soft power, nguvu laini, hakika ameadvance. Yani yeye tuseme yuko labda ngazi ya chuo kikuu, wakati hao wengine ndo wanajifunza na bado hawajifunzi vizuri.
Ni sahihi.
Interesting.
Kwa hiyo Sky, kwenye hiyo ukishaelewa hiyo utaelewa kwamba clash is inevitable kati ya Marekani na China kwa sababu ya approach ambayo China anatumia na inapeleka kwenye soko la kidunia, iwe ni soko la mahusiano, iwe ni soko la biashara, iwe ni soko la mikopo, iwe ni soko la maendeleo. Utakuta kwamba anavutia zaidi kuliko anachoofa Marekani, na inaenda kuwa affect each one directly. Mmoja thamani yake inashuka, mmoja thamani yake inapanda, na aliyeko juu hatoruhusu aliyeko chini apande, na aliyeko chini ataendelea kupanda. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba wanajaribu sasa hivi kumwaga oili, kupunguza friction ya hii process inayoendelea. Ndo huu mkutano, it's all about that. Na mmoja ndio hivyo tushasema ni mtu wa nguvu, na nani mwingine yuko soft. Na ni hii issue niligusia tu kidogo, lakini pia ni kazi yetu tuliongea Express hapa hapa kwenye GPS. Hata nchini kwetu pia hili swala tuliangalie na lina sehemu mbili. Ya, kila ninapopinduka mwanangu, Wachina wanazidi kujaa huku kwetu. Na Sky unakumbuka tulipitia zile na serikali yetu iko makini. Unakumbuka Sky tulipitia mimi na wewe zile biashara 15 ambazo serikali ilisema ni mahsusi kwa sababu ya yes. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu wa kuexpand zile parameters, cha kwanza. Cha pili pia kuexpand zile, lakini jamaa wananunua sana real estate, na ni kwa sababu wanayo financial power. Mtaani huku gharama za location yanazidi kuongezeka kwa sababu Mchina ukimwambia hela yoyote anakupa. Umeona? Na wanaingia mpaka kwenye biashara sasa hivi, magereji wanakuwa nayo mengi, sijui mavitu gani wanayo mengi, which is good. Tunahitaji wawekezaji, lakini tupate tu mechanism ambayo tusije tukajikuta tume outsource Asilimia kubwa ya kazi zetu na biashara zetu kwa watu wa nje ni kitu tu cha kuangalia, lakini ni vizuri waje wanatupa challenge na wanatuongezea kazi na vitu kama hivyo. So back to your question, mvutano utaendelea kuwepo kwa sababu ya hichi nilichokisema, nchi moja inataka kubaki juu, moja inazidi kupanda, kwa hiyo kuna struggle hapo. Hapa wanachokifanya ni kupunguza tu ukali wa msuguano huo.
Sawa sawa, nadhani tumemaliza kwa arguments za muhimu sana hapa mwishoni ambazo zitawafaidisha sana wafuatiliaji wa GPS. Nadhani ndio tufikie mwisho hapo guys, asanteni, mmetisha sana hapa mwishoni. Naamini pia tusijui kitakachotokea maana ziara hii nadhani ndio mwisho. Sidhani kama wataongea tena, si ndio?
Hapana,
Nadhani kuna mikutano mitatu imepangwa mwaka huu kati ya Marekani na China. Huu ni wa kwanza.
Hii ziara yake latest hakutakuwa na discussion nyingine tena, sio?
Ndo anamalizia leo kwa sababu si ni siku mbili. Kwa hiyo maana yake baada ya akimaliza hapo tunategemea, ila kwa walivyoshangaa huenda wakalala tena leo hapo hapo.
Ndio Haya basi, kama kutakuwapo na mengine tutawajuza, lakini kwa leo tuishie hapo guys. Niwatakie jioni njema wazee.
Bana, shukran sana.
Pamoja sana kaka.
Okay, na pia nikutakie siku njema mwana SnS ambaye umekuwa nasi kwenye GPS.
Na pia nimpe maua ya ziada leo Henry ka read between the lines alafu kaongeza dot fulani hivi, imeifanya conversation imekuwa amazing sana.
Okay.
Kwa hiyo nikupe maua yako Bwana Imhotep.
Shukrani, shukrani kaka.
Okay, sawa sawa.
Pamoja.
Bila shaka wana SnS wameenjoy. Hadi wakati mwingine, Frederick Bundala ndio jina langu. Kwa heri.